Mtazamaji, muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukirejea kwa Elvis Kosgei, tunajaribu kurekebisha sauti yake, na pia tutakuwa naye Francis Mtalaki kutoka eneo la Pwani ambalo pia limetatizwa na masuala ya utovu wa usalama, aweze kutueleza iwapo wenyeji wamefurahia ile hotuba ambayo imetolewa na rais, hasa kuambatana na masuala ya usalama wa taifa. Na muda usiokuwa mrefu pia tutakuchezea kanda ya yale ambayo aliyasema Rais Uhuru Kenyatta kuhusu ufisadi na masuala ya matayarisho ya uchaguzi mkuu. Lakini kwanza kabisa tuwashirikishe wageni wetu kufikia mahali ambapo tumefika sasa. Tuko naye Yusuf Abdi ambaye ni mgombezi wa kiti cha ubunge eneo la Embakasi North, ambaye pia ni mwanachama wa Jubilee. Karibu sana.
Asante, nimeshukuru.
Na pia tuko naye Makoha Wanjala ambaye ni mjuzi wa masuala ya uongozi na uchumi wa taifa. Karibu sana. Kwa kauli chache, umeridhika na hotuba ambayo imetolewa na Rais Uhuru Kenyatta?
Nashukuru Zubeida.
Kwanza kabisa nashukuru dadangu kwa kunikaribisha. Ningependa kuchukua fursa hii kusema hotuba ya rais imekuwa very fair, imezingatia mambo mengi tuliyofanya kama chama kilicho ushukani. Katika mwaka wa 2013 wakati rais na naibu wake walikuwa naomba hiki kiti, kuna baadhi ya changamoto tulizokuwa nazo kama Wakenya ambazo kwamba waliomba watakuwa watatekeleza katika muda huu, na tukiangalia kwa sasa about 70% tumeweza kufikisha mwisho. Zingine zimeisha, zingine bado ziko in progress. Baadhi za changamoto hizi ni kuwa upande wa maisha ya ule Mkenya, the common mwananchi, upande wa barabara, upande wa stima na upande wa elimu. Those are the three basic needs katika mwananchi wa kawaida. Ukiangalia, mimi huwa napenda kutumia mfano za zile mtaa ambazo bado zinaendelea kukua. Ukiangalia upande wa mtaa wa mashariki, Northern Kenya for example, Mandera. Mandera, mama aliyekuwa akijifungua alikuwa analetwa na barabara, na ukiangalia huo barabara tangu wakati wa independence haujapata fursa ya kutengenezwa na serikali zilizopita. Leo ukiangalia upande wa Moyale Isiolo, huo barabara ni lami, unaweza kuja polepole hata na ambulance bila kufly your patient. Mandera leo tukiangalia iko na fully fledged referral hospital ambao kwamba hawahitaji kuja Nairobi kutibu mama mwenye anajifungua Mandera. Hizi ni baadhi za mambo tunayojivunia sisi kama wanachama. Vile vile hatukatai kuna changamoto hapa na pale kama Wakenya. Nimepata fursa ya kusikiza mwanahabari wenu pale, wamama wa sokoni bado vile vile serikali imewapatia fursa ya kuchukua mkopo bila interest katika Uwezo Funds. Ningependa kusema ya kuwa labda hii information haiko kwa common mwananchi, lakini ni nyinyi pia mtusaidie kama
Lakini sisi si serikali, sisi si kwa kuzungumza kwa niaba ya serikali. Iwapo serikali inaanzisha mpango, ni jukumu la serikali kufikisha huo ujumbe kwa mwananchi, si jukumu la wanahabari.
Dada yangu, mara mingi huwa tumefanya advertisements katika upande wa Uwezo Funds, huwa wametumia media kueleza Wakenya kwa sababu tunaamini kuna mitambo mbalimbali za kufikisha hizi ujumbe katika redio, katika TV. Uwezo Funds umeendelea kuadvertisiwa from wakati walipata kiti, because hizo ni funds zile za kupeleka rais na naibu wake round 2 wali
Na kwa sababu labda ya ukosefu wa ujumbe kama huu kumfikishia mwananchi, ndiposa kunakuwa na ile mianya ya watu kufuja hizo pesa, kwa sababu mwananchi hajui atazipata wapi. Kwa sababu yule aliyekuwa akizungumza pale na Matambo anasema, mimi sijui kuna mikopo, mikopo iko wapi? Kwa hivyo sasa msipofikisha huo ujumbe, nani atafikisha?
Ukiangalia budget iliyopita iliyosomwa hapo mbunge mbeleni, wabunge walipeleka mswada ya kuwa ipelekwe katika constituency level, kwamba kila eneo bunge kiko na hiyo funds inaweza pitisha kwa wamama na vijana bila ya kupitia mitambo mbalimbali. Tukienda upande wa huo ni upande wa information katika kila constituency na katika kila ward, hiyo information iko.
Kwa sababu kila constituency ina mjumbe wake.
Lakini labda ujumbe huu unafikia wachache. Ndiposa nije kwako Makoha. Juzi tulipokuwa tukizungumza uliona asilimia 61 ya Wakenya tuliowauliza kuhusu miradi ambayo imewekwa na serikali na iwapo wameridhika na utekelezaji wa ahadi za serikali, asilimia 61 walisema hawajaridhika. Na wewe ulikuwa katika kiwango hicho, uliwapa asilimia 40. Je, baada ya kusikiza hotuba ya rais hii leo umebadilisha kauli yako? Kwa sababu amesema wametimiza ile ahadi walitoa kwa mwananchi.
Nafikiri nimebadilisha kidogo, na mwanzoni niseme kuendesha serikali sio rahisi. Kazi alionayo rais ni ngumu kabisa. Hapo mbeleni niliwapa 40, lakini leo nitainua kidogo, nafikiri watakaribia 59. Na pengine kwa nini siwapi 60 na zaidi? Nafikiri rais angetumia hotuba yake kuelezea Wakenya.
Kidogo tutarudi kwako muda usiokuwa mrefu. Tunataka kwenda sasa kwa nani? Mtalaki tu aweze kutueleza hisia za wenyeji wa eneo la Pwani kuambatana na ile kauli iliyotolewa na rais kuhusu usalama wa taifa. Je, Mtalaki, wenyeji wa Pwani ambao wameathiriwa kwa kipindi kirefu na utovu wa usalama wanasemaje kuhusu yale maoni ambayo yametolewa na rais katika hotuba yake ya mwisho hii leo kabla ya uchaguzi?
Na Zubeda, kutokana na ile hotuba ya rais, maoni ni hisia tofauti. Kuna wale ambao wanahisi kwamba serikali ya Jubilee kwa upande fulani imeweza kufanya mawili matatu kuhusiana na upande wa usalama, na wengine pia wanahisi kwamba serikali iwapo basi ingeweza kufanya mengi kuhusiana na usalama, basi yapo mengi tu kama yale mashambulizi ambayo yameweza kushuhudiwa katika miaka minne ambayo yametokea sana katika pwani ya Kenya yangeweza kupunguzwa, ikiwemo shambulizi la Mpeketoni na nyingine. Lakini niko katika bunge la wananchi pia, hivyo basi ni vizuri kuweza kupata semi zao. Nipo na bwana mmoja hapa, ni mzee katika bunge la wananchi, labda unaweza kujitambulisha alafu tuambie katika hotuba ya rais, hususan kile ambacho ameweza kuangazia mambo mawili ambayo labda yamekufurahisha na yale ambayo labda rais hakuweza kuzungumzia.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Rafael Odienyo Wakaya. Mimi ni mkazi wa Ziwa la Ng'ombe Nyali, na kwa sasa hivi naongea na Bunge la Wananchi Mombasa Mwembe Tayari. Jambo la kwanza, nimefurahi na rais kwa sababu amesema mwaka huu tuko katika general election. Hiyo ni wazi kabisa, nimeona kama amesema. Alafu jambo lingine amesema alichukua Kenya kama hakuna vita, na mpaka sasa naona kama hakuna vita. Jambo lingine la pili, la tatu ambao ningependa kusema, alisema atafanya ni mambo ya elimu. Elimu mpaka sasa nimeona kama kiwango cha elimu imerudi chini, kwa sababu alisema ataleta laptops. Tumeona kama laptops hakuna, na tumeona kama mgomo ya walimu imethiri, hata ya madaktari imekuwa mbaya sana. Ma lecturers hawana pesa. Mr. Sossion amedai akadai akadai mpaka walimu wakarudi shule kwa sababu wana usamaria mwema na wananchi tukufu. Hapo sijaona kama halali imefanyika. Alafu jambo lingine ambao kwamba nimesikia amegusia mambo ya miadarati. Na mimi kwa kusema kweli, kama Bwana Rafael Odienyo Wakaya, mimi ni mwanahistoria, na mimi nikiangalia hii mambo ya miadarati haikuanza leo. Naona miadarati imeanza toka wakati wa Cold War kati ya Urusi na Marekani mwaka wa 65 hadi ya leo. So nikiona watu wawili watatu wanasemekana hawa ndio wanahusika na miadarati, mimi najaribu kumkosoa rais. Yeye ako na all the security personnel na vitengo vyote vya kiserikali.
Labda nikukatize tu kuhusiana na hilo swala la mihadarati, unaona labda serikali inafanya kile ilowezalo kuona kwamba katika maeneo haya ya pwani jambo hili ni sugu. Ukienda mitaa ya Kisauni, Bamburi kule, ukiwa unavuka katika feri pale, pia Likoni, jambo hili lipo na pia Kwale. Wewe unaona serikali kwamba imeweza kufanya lolote?
Mpaka sasa sijaona serikali ikifanya lolote, kwa sababu tuko na maeneo hawa vijana wanavuta maunga, na vile tunasema kila siku serikali ina mikono mirefu, kwa nini haiwezi ikawafikia? Kwa hivyo mimi nasema wazi kabisa, serikali iko na jukumu, iko na uwezo, iko na mamlaka Wao wana polisi, wana AP, wana GSU, wako na kila kitengo ya idara ya serikali, na mpaka sasa naona kama Magodoroni, ukienda kule Magongo, uende kule Kisauni na kwingineko, naona mpaka sasa serikali haiko tayari kumaliza mihadarati, ili wanacheza siasa na mihadarati, hawako tayari kumaliza mihadarati.
Naam, shukran sana kwa muda wako. Naam, basi iwapo nitaweza pia kukuhusisha wewe pia, kwa sababu wewe ni mmoja wa wale wafanyabiashara hapa, unaona nakuona pia unaweza kupiga viatu rangi kwa sekunde 30 tu kwa sababu ya muda. Labda unaona kwa upande wa biashara na mapato serikali inapaswa kupunguza wapi na wapi?
Yes, kwa upande wa biashara, sasa hii biashara ni mbaya sana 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 kabisa. Unaona bei ya vitu imepanda. Kwa biashara serikali wambe ushuru pia iko juu kabisa kabisa. Sasa upande wa biashara wangefanya hiyo, rais angeongea sana kwa upande wa biashara. Sasa hii biashara ni mbaya. Na kusema mambo ya elimu, rais wakati alikuwa anafanya campaign 2013 alisema mambo ya laptop. Hata mtoto yangu sasa hii anasumbua na hiyo mambo ya laptop kwa nyumba, anataka laptop kwa shule. Sasa upande wa elimu kwa laptop kwa watoto wadogo wadogo, hiyo serikali wamefanya vibaya.
Sawa, shukran sana. Naam, Zubeda, umewasikia hao ni baadhi tu ya wakazi kutoka hapa katika bunge la wananchi ambapo ni katikati mwa jiji la Mombasa, wakisema tu mawili matatu. Bado wanaendelea kukongamana kuweza kudadisi mawili matatu ambayo yameweza kuzungumzwa katika hotuba yake rais. Singependa kuongeza mengi basi, ila kukuregesha studioni na arifiwa kwamba wapo wenzangu pia wako katika maeneo tofauti. Hivyo basi zamu ni yako Zubeda Koome.
Shukran sana Francis Mtalaki ukiwa pale maeneo ya Pwani ambayo kando na siku za nyuma kuathiriwa na mambo ya utovu wa usalama, eneo hilo pia limeathiriwa na matumizi ya mihadarati, ambapo pia kwenye hotuba yake rais alitaja swala ambalo nimeona pale limekosolewa na yule mwenyeji wa Pwani, ambapo rais alisema wanashirikiana na asasi hasa, hasa za kimataifa katika kuwachukulia hatua wale wote wahusika wa ulanguzi wa dawa za kulevya katika maeneo ya Pwani, na amesema kwamba watashirikiana hadi pale kila mmoja ambaye amehusika anachukuliwa hatua za kisheria. Pia mtazamaji, tulikuarifu awali kwamba tuko naye Elvis Kosgei akiwa maeneo ambayo pia yanaendelea kuathiriwa na utovu wa usalama, ambapo leo kuna ripoti ambazo zimetolewa takriban watu 10 pia wameuawa. Atakuwa akitueleza wenyeji wanahisi vipi kuhusu ile operesheni inayoendelea, rais akiwa ametaja kwamba idadi ya maafisa wa polisi imeongezwa ili kuboresha usalama hasa katika maeneo haya na kuwachukulia hatua wale wahusika hasa wanasiasa. Tutakuwa tukienda kwake Elvis Kosgei muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.